Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu katika Dominika ya pili ya kipindi cha Majilio mwaka B. Katika Dominika hii tunawasha mshumaa wa matumaini. Haya matumaini ndiyo tutakayoyaona katika masomo yetu ya leo tutakayosikia hivi punde. Katika somo la kwanza, Waisraeli wanapewa matumaini kuwa vita vyake vimekwisha na uovu wake umeachiliwa. Utumwa hauwezi kuzoeleka. Maneno ya somo la kwanza ni faraja kubwa kwa Waisraeli waliokuwa utumwani. Maneno hayo ya nabii kwao ni habari njema. Maneno hayo yanawatuliza moyo ambayo imejeruhiwa sana. Katika maisha ya sasa tuna watumwa wengi sana. Kuna watumwa wanajihisi ni watumwa kwenye ndoa zao, familia zao, kazini kwao, nchini kwao na kadhalika. Bila shaka wapo watu wengi sana wamejeruhiwa mioyo. Maneno haya ya nabii Isaya yatutie moyo sasa ya kuwa utumwa haudumu, maumivu hayadumu. Hayo yote yana mwisho tu. Mungu atakapovunja ukimya, yote yatafika mwisho. Lakini kwa namna ya pekee sana, Kristo anapokuja wakati wa Noeli aje kuponya majeraha yako ya ndoa, familia, mahusiano, magonjwa ya mwili na roho na kadhalika. Faraja kubwa ya Waisraeli ni kwamba muda wa kurudi nyumbani umefika. Hakuna ujumbe mzuri kama huu. Baada ya kutumikishwa sana, kuteseka sana, kujeruhiwa sana, kupigwa sana, sasa ni wa kutulizwa na kupata faraja. Hata wewe siku yako ikifika utasahau majeraha yote, maumivu yote, pamoja na dharau yote. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kubembelezwa. Hiyo siku itakuwa ya kutulizwa moyo. Hiyo siku itakuwa kama siku ya kurudi nyumbani kwa Baba. Lakini ili kurudi nyumbani kuna kila sababu ya kutengeneza njia kwanza, kama tunavyosikia katika somo la kwanza na Injili. Mara nyingi tunashindwa kutoka utumwani kwa sababu hatujatengeneza njia ya Bwana. Kila siku Mungu anatamani aje kwetu, lakini tatizo kubwa bado hatujatengeneza njia. Hivyo hana sehemu ya kupitia ili aje kwetu. Mungu mwenyewe alitengeneza njia baharini ili Waisraeli waweze kutoka Misri. Sasa sisi tunatakiwa tumtengenezee njia ili aweze kuja kwetu. Leo tunaambiwa tutengeneze njia jangwani. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, katika masomo yetu ya leo, hii ndiyo habari njema ya wokovu kwamba hata jangwani njia inawezekana. Haijalishi upo katika jangwa la aina gani, ila habari njema ni kwamba njia inaweza kupatikana. Jangwani kuna ukame, kuna jua, kuna mchanga na mawe, lakini njia inapatikana tu. Wewe uko katika jangwa la magonjwa, janga la kushuka uchumi, jangwa la misukosuko ya maisha, jangwa la ndoa na kadhalika. Habari njema ni hii, njia inapatikana. Kumbe itengeneze ili Mungu aje katika jangwa lako akuokoe. Pili, mabonde yanatakiwa kuinuliwa. Mabonde ni dhambi zetu za kutotimiza wajibu. Kumbe unaposhindwa kutimiza wajibu unatengeneza bonde katika maisha yako. Unapokosa kumsaidia maskini, unaposhindwa kuwajali na kuwasikiliza wanaohitaji msaada wako, unatengeneza mabonde katika Ukristo wako. Leo hesabu mabonde yako ni mangapi? Leo unaalikwa kuyafukia kwa sababu yanamzuia Kristo kuja kwako. Kristo anaweza kuja kwako hata sasa. Tatizo ni hilo bonde ambalo hujalifukia. Pili, kuna milima mingi sana katika maisha yetu. Milima nayo ni kiburi na majivuno yanayotufanya tujiinue kama milima mbele ya watu wengine. Yesu anatutaka tuisambaratishe milima hiyo, Tukawe wanyenyekevu kama Yohane Mbatizaji. Hata alipoona watu wanazidi kuja kubatizwa, hakutaka kujiinua sana na kujiona wa maana kuliko Yesu. Katika somo la Injili, yeye mwenyewe kwa unyenyekevu mkubwa anasema, yu haja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Alijua mipaka yake. Na wewe jua mipaka yako. Leo usivuke mipaka yako. Yohane anajitambua kabisa kuwa hawezi kushika nafasi ya Kristo hata mara moja, na hivyo hakuvuka mipaka. Hata kwenye familia, acheni kuvuka mipaka. Baba ni kichwa. Wamama msivuke mipaka. Vijana msivuke mipaka na kujitakia mambo makubwa ambayo sio saizi yenu. Jueni mipaka yenu, kwani Yohane Mbatizaji ni mfano kwetu leo. Hata pale watu walipoongezeka na labda kufikiri kuwa yeye ni Masia, hakuvuka mipaka na kujiona yeye ni Masia. Tena yeye kuna sehemu alisema, mimi nipungue, wewe uongezeke. Kama ni wewe au mimi, je, tungeweza kujishusha kiasi hicho? Wengine wangepewa karama fulani kama kuombea, kuhubiri, karama ya uponyaji na kadhalika. Mara nyingi wanashindwa kuwa wanyenyekevu. Wengine wakipanda cheo au kusoma sana wanatunyima usingizi walivyo wasumbufu. Kuna wakati tunatakiwa kuangalia nyuma. Tunapoona mafanikio yetu tuseme ni Mungu tu. Wewe umesoma kwa sababu ni Mungu tu. Umeolewa kwa sababu ni Mungu tu. Umepanda cheo kwa sababu ni Mungu tu. Ndugu zangu, tujifunze kuwa wanyenyekevu kama Yohane Mbatizaji. Yohane alibatiza ubatizo wa toba, na hii ndiyo iliyokuwa namna moja ya kuwafanya watu watengeneze njia zao. Kristo anakuja kwetu Krismasi hii. Kila mmoja jiulize, njia yangu iko tayari? Je, ina kona za ujanja? Ina mabonde ya kutotimiza wajibu? Ina vilima vya kiburi? Leo tunaambiwa tunyoshe. Kuna watu wanapindisha ukweli. Leo tunaalikwa kunyosha. Tutengeneze njia safi na kumsubiri Kristo aje kwetu kwa wakati wake. Hatujui atakuja lini, ila kazi yetu ni kutengeneza njia na kumsubiri. Katika somo la pili, Wakristo wa kwanza walimngoja Bwana sana. Waliamini Kristo atarudi upesi sana. Sasa walipoona hajarudi, wakaanza kuwa na mashaka. Hapo ndipo Petro anapofafanua katika somo la pili kuwa kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Saa ya Mungu ni tofauti na ya binadamu. Mungu huwa anakuja kwa wakati wake na kwa wakati unaofaa na hasa unaokufaa wewe. Kuna wakati tunaona Mungu amekawia sana. Alitakiwa kuja jana, alitakiwa kuja leo saa 8, lakini hajafika. Kuna wakati tunaona kama ni muongo, lakini ukweli ni kwamba kama hajafika, wakati wake haujafika. Kazi yetu ni moja tu, nayo ni kumngoja Bwana. Kuna wakati Mungu huwa anachelewa kuja ili atupe nafasi zaidi ya kujiandaa, nafasi ya kusawazisha milima na kufukia mabonde yetu. Kipindi cha Majilio basi ni muda tuliopewa wa kufukia mabonde na kushusha vilima tulivyo navyo katika maisha yetu. Basi tutumie fursa hii vizuri na vile vile tuweze kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Nikutakie Dominika njema ya kufukia mabonde na kushusha milima. Tumsifu Yesu Kristo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media ama Upashanaji Media, nikushukuru sana kwa kuwa sote. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Basi tutumie fursa hii, tupokee tafakari hii tunayopewa na kanisa kupitia mababa zetu, mababa mapadre na mababa maaskofu. Na kutakia Dominika njema ya kufukia mabonde na kushusha vilima. Tumsifu Yesu Kristo.